Of might kwa mtu anaitwa Daudi, kwa mtu ambaye anaitwa Daudi. Samueli wa kwanza 17:34. Some. Daudi pia alikuwa na huyo roho wa uweza. Daudi, watu wakitoka hapa wapate uweza wa kuwa simba na dubu. Kale kama uchawi ndio simba, yale magonjwa ndio simba, yale magonjwa ndio dubu, uombee watu wapone. Haleluya. Na nataka nikupatie siri, nikwambie, Mungu anaangalia kile ambacho unafanya ndio akuongezee, ndio achilie yule roho. Lakini ukiketi hakuna kitu unafanya, hauwezi ukaongezewa. Hakuna kitu utaongezewa. Mungu anaangalia kile unafanya. Mwingine anajaribu kuombea watu, anaongezewa sasa. Juzi uliombea mtu mwenye mafua, Mungu anaona huyu amejaribu. Unaongezewa mwingine anakohoa. Anakuja anakwambia kifua, unamwombea kinapona. Anasema huyu anajaribu. Lakini wewe mtu anakuja anakwambia na mwana kichwa, unamwambia Pastor Peter hayuko. Na huyo mtu anarudi. Na wewe umebeba roho wa Mungu ndani yako. Hadi Josiah hayuko, sasa mtu anarudi. Nimepigiwa simu nyingi hapa. Kuna mtu amekuja hapa anakutafuta, si umuombee wewe. Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo tuanze kuombea wagonjwa.
Amen.
Kuanzia leo tuanze kuombea wagonjwa. Maana roho wa Mungu yuko juu yako na amekutia mafuta.
Amen.
Haleluya. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:17, maandiko nasema kwamba jinsi Yesu alivyo ndivyo tulivyo katika dunia hii. Vile Yesu yuko, haleluya, vile Yesu yuko na wewe ndivyo ulivyo katika dunia hii. Haleluya. Na ukimwamini anasema kwamba utafanya zaidi. Hiyo iko kifungu gani mtume? Ni Yohana 14:9. Hebu nisomee Yohana 14:9. Yohana 14:12. Anasema kwamba ukimwamini yeye utafanya zaidi ya yale alifanya. Kama alimpatia Bartimayo macho, wewe hata utaumba kabisa. Hana macho kabisa, hayakuwahi kuwa na utaumba itakuwa. Mtu anakuja hana jicho kabisa, utafanya zaidi, utamwombea na jicho litamea. Wangapi wanaamini miujiza? Wangapi wanaamini kwamba kuna miujiza inaweza fanyika? Haleluya. Uondoke na miujiza.